Ulivyoshikwa bega ni muda gani ambao ulijichunguza na kuona viungo vyako vimetoka? Ndani ya sekunde 2 umejuaje viungo havipo? Viungo vitatoka ni mpaka uvione, sio kwa kuhisi. Sasa tuache mambo ya hisia. Lazima uangalie vimetoka ndio utoe taarifa. Sasa wakati huo huo umeshikwa tu unasema viungo vyangu sivioni. Uvioni wakati una suruali, kwani ulikuwa uchi? Kwa lazima kuna maswali mengi tunajiuliza, uvioni kivipi?
Si huvioni kwa sababu umevifunika?
Sasa ndio maana yake toa elimu kwenye sheria moja. Nikasema sasa tutafikia wakati wewe unayesema huvioni, basi tukuvue nguo ili watu waone hadharani, kwamba jamani huyu anasema havioni, viungo vyake vya siri, tukuvue hapo ili tuone na watu muone.
Hadharani.
Mtashangaa mnaona vitu vipo tena viko imara kabisa. Lakini tuna sita kufanya hivyo kwa sababu
Ya haki za binadamu.
haki za binadamu, utu wa binadamu lazima uheshimiwe. Lakini tunakuelekea, tunakuchukua tu hapo hapo kwenye tukio, si tukifika viungo vyangu havipo, tunaandaa tu chumba shia, tunawaambia chumba huyu atuondoke naye kwanza, ni chumba hapo, alafu watu ambao mlikuwa mmeshika mawe tutawaambia haya, weka jiwe chini ambapo unataka kumshambulia huyu ambaye ameshika bega, alafu nikuombe kila mmoja mpange foleni mmoja mmoja, ingia ndani. Tutaruhusu wanaume tu kwa sababu mimi mwanaume mwenzako nikuangalia sehemu zako za siri sijakudharau, alafu sehemu ambayo tumeweka ni private au vipi? Basi utavua nguo, wa kwanza ataingia, ataangalia vipi viungo vyake vya siri havipo, atakuja atatuambia havipo, vipo, vipo kamili, na mwingine vipo kamili, on the spot. Sasa tuone ni wewe tu huoni, mbona wengine tunaona? Na kama umeoa mke wako basi tutamuita mama, hebu angalia nyeti, viungo vya siri vya mume wako havipo? Mama akiviona, mambo safi. Lakini kwa hiyo hili swala tunachezewa tu. Tumejipanga. La kwanza ambalo linaweza likatusaidia katika mkoa wetu wa Pemba Kaskazini kuondokana na hii taharuki ni uelewa kwa umma, ni kutoa elimu. Ndio kama unavyotuona nimefika mimi mwenyewe Assistant Commissioner kuja kutoa elimu kwa umma, na ambao watataka kuuliza maswali watauliza, tutawajibu kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Watu wawe na uelewa, watu wasiwe na hofu ya kutembea, kwa sababu tumepata taarifa watu wengine hawataki hata kutembea kwenda mitaani kwamba nitashikwa bega. Kwa maana hiyo tuna hofu hata shughuli za kiuchumi zitadorola, watu hawawezi hata kufungua maduka yao. Hilo tumeliona, watu waachane na hizo imani, wafanye shughuli zao vizuri. Jeshi la polisi tupo masaa 24 na tutachukua hatua kali kwa wale ambao wanaendelea na uzushi huu. Pemba tutazunguka sehemu mbalimbali, sio sehemu tu ambazo matukio yametokea, sehemu zote tutajitahidi kuzifikia. Kwa hiyo tunaomba tutakapofika au askari wetu wa shehia watakapokuwepo, basi toeni ushirikiano na muwatambue wale ambao wanaleta taharuki. Inawezekana taharuki inaletwa na watu ambao sio wa kwetu hapa, nalo tuliangalie. Lakini wito wa jeshi la polisi, wale watu ambao tunawadhani wameleta taharuki, tusichukue sheria mkononi kuwadhuru. Sheria iko wazi, taharuki ikitokea basi wahusika wafikishwe vituo vya polisi kwa ajili ya mahojiano ili hatua thabiti za kisheria ziweze kuchukuliwa. Nina imani Pemba yetu itakuwa salama na shughuli za kiuchumi tuhakikishie ziendelee bila kuathiri mtu yoyote.